The bar was so low challenge.
Sasa Mama Chanja leo atatuambia the bar was so low ambavyo alivifanya kwenye mahusiano vya kipumbavu. Na huo ni kweli.
Sawa.
Hii ni Ramadhani.
Sawa.
Yaani kigezo eti wewe kisha sio Muislamu hujafunga kisikufanye ukadanganya.
Okay.
Wewe ni rafiki yangu. Ukidanganya dhambi nimepata nini?
Sawa.
Bismillah.
Okay. The bar was so low mpaka I reached the point mimi ndo naomba unyumba kwenye mahusiano.
Hmm?
What? What?
Eh. Asma, uje kuomba unyumba? Sema ukweli, Mungu watu wanakuangalia.
Sasa umezidi. Yaani Sawa, sasa kuna hamu unaweza kuwa labda umemisi mtu.
Mungu anakuona. Unaomba unyumba na bado unazungushwa.
Unaomba.
Leo niko busy naingia shift ya jioni. Mshikaji alikuwa dokta Muhimbili.
Uliomba ukazungushwa?
Eh, nakwambia leo naingia shift leo tucheke weekend ijayo. Na weekend iliyopita pia ulikosa. Kwa hiyo ndio unaomba ule unyumba. Umependa mapenzi sasa unajua kupenda, utaomba. Usinijali. Haujai kuomba unyumba? Kwa hiyo unaudikina wewe hauombi, wanakuombaga wewe kila siku.
Kwa nini uombe, Esther?
Unaomba kwa sababu ile mapenzi ni kupendana, yani sio wewe tu akuhitaji. You should need each other.
Anayetoa nani? Anayetoa nani?
Si ndio jamani?
Anayetoa ni nani? Anayetoa si ni mwanaume?
Hamna anayetoa, tunapeana. Sex is about each other. Give it, give it, I give you.
Unaomba na unanyimwa.
Yes. Unaomba?
Kuomba ilikuwa ni ya kwanza, aibu ya kwanza. Kunyimwa.
Mama. Acha kunizalilisha. Kwa kuna aibu ngapi hapo?
Hizo. Kuomba ni aibu ya kwanza.
Yaani akunyimi direct lakini yani anakuwa mtu afu yeye
Sasa wewe ni mtu mzima, uelewi saini.
Nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 20. Nilikuwa mdogo.
Okay.
Eh, kwa hiyo anakuwa anakupa vipengele tu.
Sawa, watu waendelee mbele tuone. Bye.
Sasa hujai kuomba?
Kwa nini uombe?
Kwa nini unadate na mtu ambaye huwezi kumuomba nanilia unyumba?
What?
Kwani yeye kama anatakiwa anipe unyumba?
Si mmependana?
Sasa kupendana mpaka umuombe.
Nyie ndio wale wanawake wa kwamba eti yani inatakiwa tu wewe unipe tu mimi hela, huwezi kumpa hela mwanaume.
Sasa hiyo ni hela.
Balance. Eh, hata sex inatakiwa uombe.
Sipendi kusex.
Mimi naombaga.
Twende ya pili.
Okay.
Sema, aibu, sema.
Okay, number 2.
Na namba, elezea namba 2.
The bar was so low mpaka kuna siku nilikuwa period kwa hatuwezi kufanya tendo. Akamchukua mwanamke mwingine wake, sio ni side chick wa nje, akamleta kufanya naye tendo kwenye kitanda changu. Kwa mimi nikaambiwa niwapishe kwa sababu nampenda mwanaume wangu na natamani kumkidhia haja zake na siwezi. Basi nikawapisha. Wakafanya jambo lao.
Yaani kuwapishaje?
Kitandani. Nikatoka, yani nikaenda sitting room, wao wakabaki bedroom. Kwa nikawa tunasikia ile miguu.
Yaani kama wanafanya mapenzi ndani.
Eh.
Watu wa bangi mko? Bangi eh!
Asma, hujapenda. Wewe hujapenda mdogo wangu, utapenda. Bado una safari ndefu sana. How old are you now? 20 Bado.
24.
Atakupiga sana mpaka ufike 30 hapo, atakuchapa sana matukio. Kwa hiyo ni mapenzi, yani katika hali ya mtu kupenda kupindukia. Sasa utafanyaje? Nilikuwa period. Akaniambia mke wangu nafanya nimezidiwa, yani nimezidiwa, yani siwezi kulala hivi, naumia misuli. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi utasogea basi hapo. Akaja na mwanamke.
Ukasogea.
Yaani nikawapisha.
I wonder.
Nikaenda sitting room nikalala, ilikuwa saa 4 usiku mpaka saa 10 ndo yule msichana akaondoka.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Twende ya tatu.
Okay, number 3. The bar was so low, kana kwamba tukigombana ule ugomvi kabisa, yeye amenikosea, let's say amenicheat au amenipiga, mimi natakiwa tena nimuombe msamaha yeye ili asiendelee kupanic. Kwa sababu the more ana panic unajikuta labda anakunyima unyumba, unajikuta labda hamuonani labda wiki tatu.
Wewe kusikiliza. Kwa nini the point is, yaani wewe kumbe shida yako kwa ni unyumba?
Acha kunizalilisha.
Tukigombana alikuwa kwamba anakunywa. Yaani kwa nini asikunywe vingine? Wewe unyumba tu.
Sasa ndio hivyo, mtu mkigombana mtu na mtu mwezi mzima mamuonani na kuona.
Wewe
Mimi sikuwa na cheat, mimi sitaki kucheat.
Wewe nimegundua unapenda uzinzi.
No, si uzinzi sasa nilikuwa nampenda mwanaume wangu afu mimi sitaki kucheat.
Yaani, okay, subiri. Sawa, it is okay kumpenda mwanaume wako. Ni nzuri sana. Mwenyewe mwanaume wangu nitampenda mno.
Ndio.
Sana.
Ndio.
Lakini kwamba yaani wewe umejisikia point yako? Tukigombana ndio hivyo, lazima niombe msamaha kwa sababu usiomba msamaha.
Yaani kanikosea yeye, au let's say kanipiga, lakini anatakiwa tena niombe mimi msamaha nishuke.
Kanikosea yeye. Ili iweje?
Ili tuende vizuri.
Uzuri unyumba. Yaani wewe the point is.
Sasa nitaonekana mzinzi sasa kwenye mitandao.
Ina ubaya gani?
Ina ubaya bwana.
Haina ubaya.
Ah, ni mtu wa wadhifa huko.
Una mwili.
Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Unatakiwa upate mahitaji yako. Ila wewe mahitaji yako umeyasimamia kidete.
Hamna.
Ni sawa sawa na
Yaani yule mwanaume ni yule ambaye mimi nimempenda Kwa hiyo yani mpaka mambo ya faragha inabidi wewe ndio uanze kujiongelesha, kujiseksisha.
I don't think he will come back again.
Nitakuona weekend hii.
Hiyo achana naye.
Eh.
Mmegombana, yeye kafanya kosa, bidi wewe ndio umbe msamaha.
Nishuke.
Ushuke. Lakini kwenye kushuka kwamba wewe haoni dai kwamba mimi natakiwa nishuke mradi tu
Tena sio msamaha tu, inabidi ukanunue na zawadi ukanunulie.
ili tufanye maelewano mazuri, lakini ni kwamba imradi tu yani asija kaninyima unyumba.
Eh. Eh, sasa mimi sitakuchiti. Sasa nikanani anipe unyumba jamani?
Ngera mwana.
Mimi I wasn't cheat. Niko honest. Sasa nisipompa yeye nitamuomba nani?
Jamani, zebao solo ya machanja. Ndio maana mimi siamini wanaume.
Mbona wewe? Okay. Number 4.
Hii ni ya nne ya mwisho.
Okay.
Naomba uwe mkweli.
Sawa. Okay, the bar was so low mpaka akawa ananiambia mimi hapa nakuwa busy kwa sababu sex yako ni ya kilokole sana, nataka mwanamke ambaye ananipa vibe kitandani kama wale maporn star.
Ya mwisho hiyo,
Maporn star.
Wanaocheza zile movie zetu.
Maporn star.
Sio zetu zao.
Mimi nataka nikiwa natoa lile liuji nikupake usondo inakuwa vibe.
Uji.
Eh.
Uji gani?
Sasa imekuwa ngumu.
Sema kwa uji. Ah.
Akaniambia yani mimi hapa nataka yani uchangamke sana, yani uchangamke, make it harder, yani uwe sexy, uwe kama, akaniambia hey, nataka uwe kama like sio stripper, sikutukani mpenzi wangu, lakini uwe kama stripper, yani uwe interesting.
Kwa akakupa uji. Not make it harder. Usiende mbali, kuna rudi huko. Ni sawa sisi kidini sisi wanasema ukiona mume wako kuwa sawa, shughulika, wanasema wewe ukapaka.
Uwe malaya kitandani. Uwe malaya kitandani. Kwa kwa akaniambia ili mimi ili ni enjoy hiyo tendo inabidi nikupake ule uji usoni.
Ukapaka.
Baada ya kutoa mwilini kwangu nikupake.
Ukapaka.
Because hey!
Hamna, sikupaka.
Sema kweli, angalia.
Ndio maana tumeachana sasa, sasa ndio maana ni ex wangu.
Niangalie. Kama ulikupaka
Nakuangalia. Hajanipaka jamani. Sasa ndio maana ndio sosi ya kuachana. Kwa hiyo kwani mimi hapa ni mweupe jamani?
wewe usikoga mweusi wewe.
Sasa mimi maji ya kunde, hii ni filter tu. Kwa hiyo ndo the bar was solo kiasi hicho kwamba yani mwanaume anakuletea hizo drama kwamba yani nataka sex like a stripper.
Guys, I'm not good in bed. Yeah. Like seriously, I'm not good in bed. But if I catch you inside bush, hey!
Mimi nilikuwa namtegemea mwanaume wangu ambaye atanioa. Kwa hiyo nikaona haya mahusiano ya hata sikupaka.
Ah ah, ulipaka ukupaka. Api.
Sasa niapie nini?
Niangalie.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Sikupaka. Kwa hiyo tukaachania hapo.
Mimi ndio maana nakwambia wanaume, don't trust a man.
Na wewe tunasubiri the bar solo za kwako.
Wanaume. Mimi nifunga mwaka. Na kuhakikishia hapa TikTok, Instagram hakuna atakayekuwa na uso baro sijui nini kama zako.
Hamna.
Hey!
Mbona wewe?
Mimi ndio maana kwamba siamini wanaume. Mimi sasa hivi naamini kitu hicho.
Kitu gani?
Kile pale.
Oh. Ah, Miss Fia.
Mimi nawaamini hawa kuliko maelezo.
Kuliko mwanaume. Mwanaume ulompenda Asma.
Esther, hii kikupenda. Hii kikupenda unaonekana kwa wengi.
Ndio.
Huyo mwanaume mmoja akikupenda uonekane kwa wote.
Okay.
Huyo akikupenda anaitwa Miss Fia Organic Oil huyu.
Kweli. Noma hiyo.
Hii noma.
Hii nzuri lakini. Au unasifia tu.
Ana wewe mauji uliokuwa unapaka.
Ah, sikupakwa Asma.
Paka hii.
Sikupakwa. Jamani mimi nimesema nilipakwa huo uji.
Au paka hii. Atatuambia.
Hamna, ndo tulivyoachania hapo.
Girls, wanawake, wanaume, msiamini vitu vya kijinga. Muaminini Miss Fia Organic Oil. Trust me.
Faida zake hujatutajia sasa.
Hizi faida zake umeona? Wewe ulipaka mapodozi yakakunguza. Just use. Tumia hii. Ni nzuri. Ngozi yako imebabuka, tumia hii. Inarudisha ngozi yako kwenye hali ya kawaida.
Ah. Ndio.
Jua limekuchoma. Tena wewe ambaye unasomba somba unatafuta au kina nani?
Ni kama ama ni zamani Asma, don't judge.
Wasoroba. Sasa wewe zamani utakiwa paki kwa sababu kuna zura sana.
Sasa hivi nisha move, ni sasa hivi mimi ni mtu mzima jamani.
Unazura juani. Hii hapa. Kuna haya madark spot ya usoni.
Ni kweli.
Tumia hii hapa. Sun nini hiyo inaitwa wewe?
Sunscreen.
Haya, hii again skin.
Sunburn ni mlongo najua.
Na hii ya mwisho.
Hii hapa ngozi ambayo imepoteana.
Repair nini damage skin?
Kulipea ngozi ambayo imekufa.
Imekufa na mavipodozi ambayo ni ovyo. Tumia Miss Fia Organic Oil. Na hao ndio wanaotengeneza mafuta original tu.
Ah, kuna wengine kumbe wanatengeneza.
Wengine wanatengeneza fake. Hii hapa Miss Fia Organic Oil.
Ah, jamani kuna original na fake wanaposema.
Miss Fia Organic Oil hii hapa. Shika hii.
Sasa lakini mbona unajua?
Sasa hivi hawatakupiga matukio ukitumia hii.
Kwa sababu ya kutumia hii. Mashallah, haya inakuja mjini.
Kwa sababu unakopa una nuru.
Kwa nitakuwa siombi unyumba eh.
Unyumba uone.
Naombwa mie.
Ukifika nyumba unafanya.
Baby, baby, I want that.
Utasikia tu.
Give it to me. Ah.
Afu ina ubaya gani?
Miss Fia jamani.
Miss Fia Organic Oil.
Okay, thank you. Oh.
Unga wewe gwiji. Wewe.